Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribia kumaliza mwaka na Mungu ana mpango maalum sana na maisha yako. Katika wiki hili tunaongozwa na ujumbe ambao kichwa chake kinasema kurejezwa na kuvikwa uwezo. Mara nyingi sana tumekuwa tukiomba maombi kwa ajili ya Mungu kubadilisha mazingira yetu, kutupa uchumi mzuri, kusaidia miradi yetu, kusaidia shughuli mbalimbali za maisha yetu. Lakini ningependa wiki hii tuombe zaidi kwamba sisi tubadilishwe. Mungu atubadilishe sisi wenyewe, atufanyie kitu cha kipekee katika maisha yetu ambacho tukibadilika sisi itakuwa rahisi zaidi kubadilisha mazingira yetu yanayotuzunguka. Baadhi yetu tumepata fursa ya kipekee, tunashukuru Mungu, ya kuweza kupata utulivu mbele za Bwana kwa siku kadhaa katika wiki hii. Naamini neema ya pekee ya Mungu itakuwa pamoja nawe pia, ambaye utashirikiana nasi, utaungana nasi hata kama uko mbali, ili tuweze kupata nafasi ya kujikabidhi kwa Bwana ili Mungu afanye kitu katika maisha yetu. Zaburi 85 mstari wa 6 anasema, Je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie? Hili ni neno la msingi sana kwetu katika maisha yetu ambalo ndugu zetu waliotutangulia waliweza kuomba mbele za Bwana. Wanasema, Mungu, hutarudi na kutuhuisha, hutarudi na kutuletea uamsho tena, hutatuletea uamsho tena tuliokuwa nao, ili Bwana watu wako wakufurahie. Furaha ya kweli inatokana na kupata pumzi ya Mungu. Adamu alipofanywa mtu hai alipuliziwa pumzi ya Mungu. Na Bwana Yesu alipokuja duniani na mpaka anaondoka aliwapulizia Roho Mtakatifu na akawaambia kwamba baada ya siku chache msifanye chochote, maana Roho wa Mungu atashuka juu yenu na atawatia nguvu. Kwa hiyo pumzi ya Mungu ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Bila kuwa na pumzi ya Mungu, bila kuwa na nguvu ya Mungu, bila kuwa na Roho wa Mungu, tutaendelea kushindwa katika maisha yetu kila wakati. Lakini Mungu wetu yuko tayari kutusaidia. Na ndio maana katika Luka 24:49 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Tunamuona Bwana akiwatia moyo watu wake kwamba hawatakuwa peke yao, pamoja na kwamba anaondoka hawatakuwa yatima. Lakini kitu cha kipekee anachowaambia ni kwamba msiondoke hapa mjini, msiondoke, endelea kusubiri mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Kwa hiyo tunahitaji turejezwe, tupuliziwe pumzi ya Mungu ili tuwe na uhai wa kimungu ambao utatuwezesha kufanya mambo makubwa ya kimungu katika maisha yetu. Tutakuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Lakini tunahitaji tuvikwe uwezo ili tuweze kufanya mambo yasiyo ya kawaida katika maisha yetu. Na ndugu zetu hawakufanya chochote, wakasubiri, wakiomba, wakimtafuta Bwana kwa siku 10, na ndipo Roho wa Mungu aliposhuka juu yao na akawapa uwezo wa kufanya mambo ambayo kwa nguvu zao za kibinadamu wasingeliweza. Tunahitaji kurejezwa katika maeneo gani? Pengine unajiuliza, yako maeneo mengi, lakini hebu nikushirikisha maeneo machache ambayo Mungu anakwenda kuturejeza katika wiki hili kwa ajili ya kuweza kukabiliana na mwaka ujao, ambao mwaka huu pia una mikakati mingi ya kishetani unaohitaji nguvu za Mungu za kipekee na maelekezo maalum ili tuweze kudhibiti kazi za ibilisi ambazo zimeandaliwa kinyume chetu. Jambo la kwanza ni muda uliopoteza. Kuna muda uliopoteza katika maisha yako ambao unahitajika kwamba Mungu akurejeze, Mungu akurudishie miaka yako na muda wako uliopoteza. Tukisoma katika Yoeli 2:25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Miaka yako ililiwa na nzige na tunutu na parare na madumadu. Kuna miaka iliyopotea ambayo Bwana anataka kuirejeza. Si kwamba lazima kuongezee umri tu mkubwa peke yake, lakini anaweza kukusababishia kufanikiwa kufanya mambo yale uliyopoteza muda kwa muda huu mfupi na kipindi kilichobaki katika maisha yako, ukafanya mambo makubwa ambayo yatashangaza watu. Hili haliwezekani kwa nguvu za mwanadamu, kwa sababu unaweza kusema nimepitwa na wakati, lakini Mungu wetu anatenda zaidi ya wakati. Mungu hazuiwi na kitu chochote, na ndio maana kuna watu walipata watoto wakiwa na miaka 90, kuna watu ambao walikuwa wameonekana hawezi kuzaa tena, lakini waliweza kuzaa hata katika vipindi vya Biblia. Hivyo hata sasa Mungu ni yule yule juzi, jana, leo na hata milele, na anakwenda kukurudishia miaka yako ambayo ililiwa, ilipotea, lakini Mungu anaahidi hivyo kwamba kwa uwezo wake mkuu anakwenda kufanya kitu. Lakini pia unahitaji kurudishiwa imani yako. Zaburi 51:12 anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Unahitaji kurudishiwa furaha ya wokovu wako na Mungu akutegemeze kwa roho ya wepesi. Umekata tamaa pengine katika maisha yako ya imani, unafanya tu ili kwamba kazi zako mbalimbali unazofanya katika huduma ili tu na wewe uonekane kwamba uko hai, lakini ulishakata tamaa. Kwa nje unaonekana kama unacheka, lakini kwa ndani unalia. Lakini Mungu anakwenda kukurejezea furaha ya wokovu wako. Unakwenda kumshangilia Mungu kiupya, unakwenda kumtazama Mungu kiupya, na unakwenda kufanya mambo ambayo yalishindikana katika maisha yako.
Lakini pia Mungu anakwenda kukurudishia maisha yako. Katika Matendo ya Mitume 3:19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Neno la Mungu linasema kwamba tunaporejea kwa Mungu, tunaporudi kwa Mungu, dhambi zetu zinafutwa. Mungu anataka kufuta dhambi zako ambazo bado zinaimba, bado unasikia hatia, shetani anakuletea hatia hata yale ambayo ulishatubu na kusamehewa, bado anakukumbusha kana kwamba hujasamehewa. Mungu anataka kufuta kumbukumbu zote ambazo zinakusumbua katika maisha yako, ili zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Toba ya kweli inapofanyika katika maisha ya mtu yeyote, anapata ile furaha ya kweli, burudiko la kweli kutoka kwa Bwana ambalo hakuna mtu katika dunia hii anaweza kukupa burudiko hilo. Hilo burudiko linatoka kwa Bwana peke yake. Lakini tunahitaji kuvikwa uwezo gani? Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tunachojifunza hapa ni kwamba Mungu anataka kukupa uwezo, kukupa dunamis, kukupa nguvu ya kipekee ambayo inaweza kuzalisha kama nguvu ile inavyoweza kutumika kuzalisha umeme. Mungu anataka kukupa nguvu ambayo inaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yako ambayo hayawezekani kibinadamu, mambo ambayo kwa akili zako na kwa upeo wako na elimu yako na ujuzi wako hayawezekani, lakini kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu unakwenda kuwezeshwa na Bwana, kama ambavyo Mariamu aliwezeshwa na Mungu, jambo ambalo hakuwa na uzoefu nalo, na Bwana akamchagua, na Bwana akamwambia utaweza kwa sababu ya Roho Mtakatifu, na akasema na iwe hivyo kwangu kama ulivyosema, kwa sababu alijua hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Uwezo wa kutoa maisha yako kwa ajili ya Mungu pia. Mungu anakwenda kukusaidia kuwa shahidi. Mara nyingi unakuwa na wasiwasi na mashaka katika utumishi wako na maisha yako kwamba pengine hata utaishije ukimtumikia Mungu, ukimtolea Mungu, kama vile unaona utakufa njaa. Lakini Mungu anakwenda kukupa nguvu ya ajabu ya ushahidi ya kuweza kuwa tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Kama tunavyoona Ufunuo Yohana 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kuna watu ambao wanajaliwa na Mungu uwezo huu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Bwana. Hili ni jambo la kipekee ambalo hakuna mwanadamu analiweza bila kuwezeshwa na Bwana. Bila kutiwa nguvu na Mungu tutakuwa watu wa woga, wa hofu na ya dunia, wa mashaka, hofu ya maisha. Lakini Mungu anaweza kutusaidia na tukawa na utayari huu kwa namna ya kipekee sana, na tutaweza kumshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Mungu anaweza kutupa uwezo huu, lakini Mungu anaweza kutupa pia uwezo wa kuwa na mguso kuanzia pale tulipo katika Yerusalemu yetu hata mwisho wa nchi. Mungu anataka kukubadilisha kabisa historia ya maisha yako ili huduma yako na maisha yako yawe na nguvu ya kugusa maisha ya watu walio karibu na wewe na hata walio mbali, wanaoabudu na wewe na wasioabudu na wewe. Waguswe kwa namna fulani, wahitaji huduma hiyo na waweze kufunguliwa. Haitakuwa huduma yenye mipaka ya kimadhehebu tena, hutachorewa mistari tena. Maana Mungu anakwenda kufanya kitu cha kipekee na kwenda kukurejeza na kukuvika uwezo utokao juu. Na utambue kabisa kwamba tusipotii Matendo ya Mitume 1:8, lazima Matendo ya Mitume 8:1 itatupata. Kwa hiyo ni wajibu wetu katika maisha yetu kuelewa watu wa Mungu waliposhindwa kutii Matendo 1:8 na kufanya kazi ya Mungu na makusudi ya Mungu, walijikuta wakipata Matendo ya Mitume 8:1 ambayo inasema, siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Adha kubwa iliwapata, kipigo cha ajabu cha kuwasambaza, maana walishindwa kuelewa kwamba ile nguvu waliopewa ni kwa ajili ya kuhubiri na kufikia watu wengine. Wakajifurahisha wenyewe, wakaanza kushangilia na kufurahia pale walipo. Mungu akasema hili sio lengo langu, na kwa sababu hamtaki kuelewa agizo nililolitoa, fimbo iliruhusiwa na iliwatawanya wote ili waende kupeleka neno la Mungu kwa lazima, isipokuwa wale mitume ambao Mungu alikusudia wasimamie kanisa, wale ndio walijikuta wakibaki pale bila kufanywa chochote. Kwa Mungu anataka tufanye kwa hiari utumishi huu kwa nguvu anayotujalia, na tukaendelea kuwa na ubinafsi na kufanya mambo yetu katika mazingira yetu tu miaka yote mpaka tunaondoka duniani, tunaruhusu kupata adha. Tunajikuta tunapata usumbufu mwingi kwenye maisha yetu kwa sababu tumekataa wito wa kufikia ulimwengu kama Bwana alivyoagiza kwamba tuanzie Yerusalemu na tuende mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atusaidie katika mwaka huu unaoanza, na tunapenda kukukaribisha wewe ambao ungependa uwe partner, uwe rafiki wa kushirikiana na sisi katika kuifanya huduma hii iwe ya bure kwa watu wote. Huduma hii hatupendi iwe ni ile huduma ya kuchangisha watu kila wakati, mpaka wale wenye mahitaji, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wana shida, waliotakiwa kutiwa moyo, bado hao hao tunataka tena nao tuwabane katika utoaji. Lakini kwa kutoa kwako na kusapoti kwako huduma hii, Unawezesha huduma hii wafikie watu bure wa aina zote bila kuwalipisha na bila kuuza vipawa hivi vya Roho Mtakatifu. Maana watu wamefika mahali wameshindwa kuelewa kwamba tumepewa bure na tunapaswa kutoa bure. Lakini ili tuweze kutoa huduma hizi, kwa sababu tunatumia teknolojia, tunatumia vifaa mbalimbali, tunataka kuwafikia watu wengi zaidi. Tunahitaji kwamba Mungu akuguse uweze kuwa sehemu yetu kushirikiana nasi ili tuwafikie wengi zaidi. Ninaamini Mungu atakupa neema ya pekee ya kushirikiana nasi katika mwaka huu kwa kuahidi kwako, ili tuweze kushirikiana katika utumishi huu ambao Bwana ametupa. Na napenda kuomba pamoja na wewe. Hebu rudia maombi haya, sema: E Mungu, naomba unihuishe tena ili nisitumike kwa nguvu zangu mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba neema ya pekee katika mtu huyu ambaye ana hali ya kufa katika moyo wake, kufa katika roho yake, amekata tamaa, hana nguvu yoyote iliyobaki katika maisha yake, amezimia moyo. Muhuishe tena Bwana, muhuishe katika mwaka huu tunapomaliza kuingia mwaka mwingine, apate nguvu mpya ya kumwezesha kutumika kama ulivyokusudia, ya kuweza kuwa na maisha yenye furaha na shangwe. Muhuishe tena Bwana katika maisha yake, ili asiendelee kutegemea nguvu zake mwenyewe ambazo hazimfikishi popote. Naamini kwa maombi yetu haya Bwana utaendelea kutusaidia ili jina lako liinuliwe katika jina la Yesu aliye hai. Sema tena, ee Mungu, naomba univike uwezo wako ili niweze kujikana kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, mwanadamu siku zote ni mtu ambaye anapenda ubinafsi na kupambana na maisha yake peke yake. Hatuwezi bila uwezo wako, lakini ukituvika uwezo utokao juu, ukatubadilisha tukawa watu wengine, tutaweza kujikana nafsi zetu, tutakuwa tayari kujinyima kwa ajili yako, tutafurahia kujitoa kisadaka kwa ajili yako, lakini peke yetu kwa ubinadamu wetu hatuwezi. Hivyo Mungu, naomba ndugu huyu kamvike uwezo, mvike nguvu ili aache kutumia nguvu zake mwenyewe, aweze kujikana nafsi katika mambo mbalimbali yaliyoko mbele yake, aweze kukutanguliza wewe kuliko yeye mwenyewe, aweze hata kuwatanguliza wengine kuliko yeye mwenyewe. Bwana, kampe neema hii na uwezo huu wa kipekee kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, amen.